Kuliko kukutana kwa hasara. Nashukuru utabariki wote na mtafsiri na mimi tujaze uvuvio wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana. Basi naomba aliye na Biblia afungue Biblia yake katika Waebrania sura ile ya 12.
So I want us to read from the book of Hebrews chapter 12.
Tunasoma mstari wake wa 15.
We're going to read verse 15.
Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 15.
Hebrews chapter 15, verse 15. Chapter 12.
Hébreux 15.
Chapter 12.
Hébreux 12,
12:15.
verset 15. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Lisons au nom de Jésus. Amen. 15 inasema hivi: mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Naomba nirudie. Rudia.
15 inasema hivi: mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Amen.
Amen. Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 12
It was on 12th of December.
mwaka uliopita, nikapata mwaliko kwamba nije nihudumie katika kanisa letu hili.
And I received this verse which I have to share with the church today.
Basi baada ya kupata mwaliko, ilibidi niende kwenye madhabahu ya Bwana niulize, Bwana, unataka niseme nini kwa watumishi wako?
And so I had to go to the altar to ask God what He wants me to speak to the church today.
Na katika kuendelea kutafakari nikapata ujumbe niseme kuhusu kitu kinaitwa uchungu.
And when I was meditating, it told me to speak about uchungu,
Uchungu,
about bitterness.
bitterness. Uchungu ni maumivu ya moyo
Bitterness is a hurt from the heart.
mtu anayoyapata baada ya kutendewa action moja mbaya au kupewa maneno yasiyomfaa.
It's a pain that one receives when they receive something that causes them harm.
Unaweza ukasemewa
Thus, you might be gossiped,
au unaweza ukatendewa action mbaya
or someone might wrong you,
na yakaumiza nafsi yako.
and it hurts your soul.
Sasa Biblia hapa tutaenda kuona aina za uchungu na jinsi zinavyovunja maisha ya mtu.
And we are going to see different kinds of bitterness and how they destroy our lives.
Na Mungu anataka akuondoe katika uchungu ili akufikishe mahali pema zaidi.
And God wants to take you out of bitterness and take you to a much better place.
Kwa hiyo nikiuliza swali, uchungu maana yake nini, utanijibuje?
So if I ask, what is bitterness? What will you tell me?
Uchungu ni nini?
What is bitterness?
Maumivu ya moyo.
It's the pain of the heart.
Tena inaweza ikaitwa majungu.
And it may be called also
Machungu,
majungu, gossip.
mambo ambayo unatendewa ambayo si mema. Tutaangalia katika maandiko kama tulivyoona hapa.
And we are going to see in the scriptures.
Mwandishi tukianza huu mstari wetu tutakuwa hatujaelewa hii context inasema nini zaidi.
If we read from this verse, we will not understand the context.
Ukianza huu mstari wa 14 unakuta anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
But if you start early, it says, do by all means to seek peace with everyone.
Akaongeza na utakatifu.
And then he adds, with holiness.
Kisha akasema hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na utakatifu.
So it's without which no one will see the Lord.
Kisha ndio akaingia angalieni.
And then he says, watch out.
Ili kuangalia ni uwe attention, uwe na uangalifu fulani
That means to pay attention,
wa kuona hivi ninaweza au ninaweza kwenda wapi tena.
to say, where may I go astray?
Kwa mfano unatembea maeneo ambayo kuna miiba, halafu
For instance, when you're walking in a thorny road,
aliye mbele anakuambia jamani, angalia hapo kuna miiba, uelekee mkono wa kushoto.
And someone ahead of you says there is a thorn, so go to the left.
Sasa wewe ukienda tu kwa sababu unajiendea, utajistukia umeumia,
But if you just ignore and keep going, then you're going to stumble and injure yourself because you didn't go carefully.
kwa sababu haukuenda kwa uangalifu. Lakini uanze kuangalia ni wapi, alafu unajaribu kupenya ili usiumie.
That means you have to see where you're stepping so that you may not get hurt.
Sasa hapa kuna baadhi ya mambo mengi ambao yana cause uchungu katika maisha wako.
Now, there are many things that cause bitterness in our lives,
Mojawapo unaweza kuona ni swala la mapenzi.
and most of which might be the issues of love.
Katika mapenzi mna nguvu zinazovunja watu wakiwa wanaenda kinyume na yale mapatano yao.
In a relationship, there can be bitterness once people are not compatible anymore.
Kama umempa mtu moyo wako, umempenda kwa dhati, alafu akadestroy moyo wako, utaumia visivyo vya kawaida,
Once you give somebody your heart and then they break it, then it really hurts you.
kiasi cha kwamba unaweza ukajinyonga au unawaza mengine mabaya dhidi yake.
Sometimes you may commit suicide or start having negative thoughts about them.
Kuna mengine unaweza kuona ni swala la kuwa mzinifu, kutokuwa mwaminifu katika nyumba yako.
And also it might be due to acts of adultery, not being faithful in your house.
Hata watu wanaopita mipaka, anajua huyu ni mdogo wake, lakini anataka aingilie mke wake.
Even some, they know, okay, this is my young brother, but they still want to sleep with their wife.
Hilo nalo linaleta maumivu katika familia na kufanya familia igawanyike.
This also brings conflicts and bitterness within family members.
Sasa hapa nataka niangalie maana kadhaa za uchungu na namna unaweza ukatoka katika huo uchungu.
And we're going to see different kinds of bitterness and how to get out of them.
Kama nilivyosema, la kwanza ni maumivu ya moyo.
As I said, first is the heart, is the bitterness of the heart.
La pili maana yake ni hasira ya ndani ambayo mtu anakuwa nayo dhidi ya mtu mwingine, contre mtu mwingine.
And that might also be anger or resentment towards another person.
Sasa hiyo hasira italeta chipuko la mambo mengine ambayo sio mazuri.
And this resentment might bring out things that are not favorable.
Biblia imesema ni shina la uchungu likichipuka litaleta sumu.
That means if a seed of bitterness explodes, it brings poison.
Sasa ile sumu itaanza kukusumbua wewe uliye na uchungu,
And that poison will start disturbing you.
kisha ita stripes kwa watu wengine, itatapanyika kwa watu.
And then it will also affect those who are next to you.
Sasa ikishaanza kutapanyika kwa watu, Biblia inasema itawasumbua.
Now, when it starts spreading to those next to you, the Bible says it will disturb them.
Ikianza kusumbua,
And if it starts disturbing,
ujue kuna anguko kubwa la watu ambao walikuwa wako sawa, wameshapotea mbele za Bwana.
you'll know that there were people who were right and have lost their way.
Na ujue ukishainuka hiyo uchungu
And once this bitterness has risen,
inakuondoa kwenye destination yako ulikuwa unaelekea, alafu nakuwa na nafasi nyingine ya kwenda wrong.
it takes your focus off of your destination and moves you astray.
Maana ya tatu
And the third way
ni kuchanganya chuki na kutokusamehe,
is to mix anger and unforgiveness.
unazaa uchungu.
It produces bitterness.
Sasa hebu tuangalie kama umeshakuwa na chuki na uliojaa kutokusamehe,
Let's If you have anger and unforgiveness in you,
kuna kitu ambao kinatokea kwako ni kupungukia neema ya Mungu.
something arises from this, which is the reduction of God's grace.
Na ukishapungukia neema ya Mungu,
And once the grace of God have diminished in you,
mafanikio mengine ya kazi yako inakuwa nayo imepunguka.
and some benefits also start decreasing.
Kwa sababu kama tuko tulivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
Because if we are the way we are, it's because of God's grace.
Tunasimama tukimsifu Mungu ni kwa neema.
If we are praising God, it's for His grace.
Unapata kazi na mafanikio bora ni kwa neema.
If you have a good job, it's for God's grace.
Lakini kama sasa uchungu umekuondoa kwenye neema ya Mungu,
But now, if bitterness have taken you out of God's grace,
maendeleo yako yamekuwa finyu,
then even those benefits, how are they going to be?
na ile sumu itaanza kukuumiza na mwisho inafikia hasara ambayo tutaiona hapo mbele.
And that bitterness will continue hurting you and lead to bad effects.
Tuangalie Biblia inasema hapa shina la uchungu.
The Bible says, Shina,
Shina ni ile source, kile kina.
the source of bitterness.
Kama mti umekatwa, hii ndio mizizi, alafu huu ndio mti umebakia shina hivi.
If a tree is cut on the trunk and then the roots are still there.
Sasa huu mti, ili shina likianza kuota, halitaota mche mmoja.
And now when these roots start growing, they want to grow into one tree.
Hapa kutaota mche,
Then there will be another tree coming from here, and another one, and another one.
na hapa kunaota mwingine, na hapa kunaota mwingine. Ndio maana unakuta Biblia inasema angalieni shina la uchungu lisichipuke.
And that's what the Bible said, look at the root of bitterness.
Kwa sababu kama uchungu umeshaingia moyoni mwako na kuanza kukusumbua,
Because if bitterness goes into your heart and is bothering you,
utaanza kuchipusha kitu kinaitwa wivu.
it will start sprouting out things called envy.
Sasa na huu wivu unaanza kukupeleka pabaya.
And envy will take you towards the bad direction.
Kwa sababu kuna aina mbili za wivu.
Because there are two kinds of envy.
Kuna wivu wa kawaida
There's just casual envy
ambao hata Mungu anao.
that even God has.
Kwa sababu Mungu hapendi wewe aliyekuumba kwa sura yako abudu kitu kingine, si ndio hivyo?
Because God doesn't want you to worship another thing.
Sasa wivu wake unampa uchungu kukuhukumu.
And so his envy gives him anger to judge you.
Na ndio maana uwivu huo unakuwa kati ya mke na mme.
And that's the same kind of envy between a man and a woman.
Huyu mama akiona naanza kuenda kinyume chake atapata wivu.
You know, if she sees me going around with other women, she'll get jealous.
Wewe mume wangu inakuwaje tena? Na mimi nikiona naanza kupenda wengine zaidi ya mimi napata wivu.
And if I see even her going around other men, I will be jealous.
Huo ni wivu wa kimungu.
That envy is godly.
Lakini wivu ambao unatokana na uchungu
But the envy that comes out of bitterness,
unakuwa ni wivu usuda.
it is an envy.
Usuda ni aina ya wivu, lakini ni ule mbaya sasa.
Okay, so it's a jealousy that has bad effects.
Tuangalie katika Biblia tuone Yesu aliposulubiwa alisulubiwa na aina gani ya wivu. Katika Mathayo
And let's see when Jesus was crucified, what envy he had.
sura 27 mstari wa 17 hadi 18.
Let's read in Matthew 27, verses 27 to 28.
Mathayo 27, 17, 18.
Matthew 27, 27 to 28.
Matthieu 27,
17, 18.
17, 18. Tusome katika jina la Yesu. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usuda.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Asante.
Amen.
Wakati Bwana Yesu amekamatwa na kufikishwa kwa Pilato,
When Jesus was brought before Pilate,
ilikuwa kawaida yake kwamba siku ya sherehe aweke huru mtumwa mmoja.
it was a custom to release one of the prisoners.
Na mtumwa huyo mfungwa mmoja alikuwa ni Barnaba, Baraba, Barabas.
And one of the prisoners was Barabbas.
Sasa makuhani wakashawishi people kwamba mtake Baraba alafu Yesu auawe.
And now people were saying, no, we don't want Jesus, we want Barabbas to be released.
Pilato anaona huyu amefanya kosa gani? Baraba ndio jambazi. Sasa huyu amefanya kosa gani?
And so Pilate said, Barabbas is the criminal, but Jesus committed no sin.
Sauti ikaja, huyo huyo ndio afe, Baraba weko huru.
But the more they erupted and said, free Barabbas and crucify Jesus.
Pilato alijua hapana, huyu wanamuua kwa usuda.
And so Pilate knew that they are killing him because of envy.
Sasa kwa nini Mafarisayo walimuuisha Yesu kwa usuda?
Now, why did the Pharisees want Jesus crucified?
Kwa sababu walimsikia Yesu miaka 3.5 kila mahali, Yesu, Yesu anatafutwa, mikate tumeshiba, Yesu.
Because they had every people talking about Jesus, he fed the 5,000, this and that.
Sasa anaanza kuona huyu huyu tu siku hizi mbili ndio anakuja kuvuma na sisi ndio tumetangulia hapa. Huyu ni nani?
And says, who is this guy who's gaining popularity in just a few years?
Ule uchungu wa usuda
And so that bitterness from envy, it caused to his crucifixion.
ukamfanya Yesu auawe. Yawezekana uko mahali pema pazuri umetangulia, lakini unapata uchungu sababu ya wanaochipuka wanataka kuchukua sifa yako.
You might be at a good position, but you get bitterness because others are coming up to take your position.
Angalia, ukiruhusu hivyo
And if you allow that,
utaanza kusumbua watu wengi.
then you start disturbing others.
Ondoa huo uchungu.
Take away that bitterness.
Uchungu unaweza ukasababisha maafa, kifo.
And also bitterness can lead to death.
Kwa nini unaweza ukasababisha maafa?
Why so?
Kwa sababu kama umeruhusu uchungu unaanza kukutesa wewe mwenyewe uliye na uchungu.
Because if you allow bitterness in you, it starts hurting you.
Sasa kama unakuumiza wewe,
Now, if it hurts you,
utaanza kuambia na watu wengine.
you'll Start telling others, you know so and so, they are not good to you.
Unajua mtu fulani si mwema kwako, amejaa mambo fulani, halafu umezaa chipuko lingine ni masengenyo na masingizio,
They have this and this in them. And then it brings other things which are gossip.
halafu unaanza kumchafua huyu, kumwona hafai, kwa sababu kuna uchungu huko moyoni mwako dhidi ya huyu,
Now you start destroying their names. You are destroying their name because you have bitterness towards them.
na labda ni wivu kwa sababu anachokifanya.
Maybe it's because you're envious of what they do.
Sasa na kama unaanza kuona wivu kwa huduma anayoifanya huyu,
And if you're envious towards what they are doing,
tayari sumu ya shetani inaanza kuharibu moyo wako, utakufa wewe, alafu na utaua wale ambao unaenda unawaambia sifa za huyu.
and then the poison of the devil is destroying your heart, and then you'll start even destroying others whom you gossip with.
Biblia imesema angalieni shina lisije likachipuka na kuwasumbua.
The Bible says, beware of the roots of bitterness.
Kwa sababu kama linafikia hatua ya kudharaulisha huduma ya huyu
Because if it gets to a point over despising one's ministry and seeing so and so as unfit,
na kumwona kwamba huyu hafai, alafu unaanza kupeleka habari za watu kwa ajili ya kuharibu huduma za mtumishi fulani.
and then you start gossiping to destroy the ministry of someone.
Angalia usije ukawa kama Mafarisayo waliosimama kumuua Yesu kwa sababu waliona Yesu anataka kuchukua nafasi yao, alafu atoke.
And so be careful not to be like a Pharisee to destroy people's ministry because it's getting better.
Tayari umekuwa muuaji kwa sababu umeruhusu uchungu uharibu moyo wako.
And now you are a killer because you've allowed bitterness in your heart.
Kuna njia nyingine ambayo unaweza ukapata uchungu. Nimesema hapa ni wivu ndio umekupa uchungu.
I said jealous can cause bitterness.
Njia nyingine inaweza
There is also another way.
kuwa ni mateso uliyopitia kila wakati, unapita katika shida na maumivu.
Now also suffering and pain that you've gone through.
Alafu wewe mwenyewe unaanza kukata tamaa kuona kwamba haya maisha siyawezi.
And you start losing hope and saying, I can't manage this lifestyle.
Sasa na wakati unapokata tamaa sababu ya mateso uliyoyapata ya muda mwingi,
And when you start losing hope because of the suffering you've gone through,
unaanza kupita mpaka kufikia kumlaumu Mungu aliyekupa hayo maisha.
and now you start even blaming God who gave you life.
Tuangalie katika Biblia, mna watu waliofikia hatua ya kumlaumu hata Mungu.
If you look in the scripture, you find people who got to that step of blaspheming God.
Unaweza ukaangalia katika Ruthu
And look in the book of Ruth,
sura ile ya kwanza mstari wa 20 hadi 21.
at chapter 1, verse 20 to 21.
20. Ruthu sura ile ya kwanza mstari wa 20 hadi 21.
Ruth chapters 1, verses 20 to 21.
Mwingine ambaye amepata haraka ataweza akasoma, mimi bado sijapata.
Asante.
Nasema, mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi? Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa?
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Naomi tunajua habari zake, ni mke wa Elimeleki.
We know about Naomi was the wife to Elimelech.
Kipindi cha Waamuzi kwao kuliingia njaa,
And in the times of the judges, there came famine.
wakakimbia wakaenda Moabu.
And so they went to Moab.
Miaka 10 wako kule, alienda na mme na watoto wa kiume wawili,
And for 10 years they were there. He went with his wife and sons.
lakini mume na watoto wawili wakafa.
And then the husband and the sons passed away.
Uzuri wa bahati, watoto wake walikuwa wameshajipatia wake,
And so good thing her sons had married wives.
lakini hasara ilikuwa hawakuacha watoto.
But then they had not given birth to children yet.
Hilo lilimpa uchungu.
And so it pained her.
Alafu akasema Mungu ndiye amenipiga hivi
And said, it's God who has punished me like this.
kwa sababu ameniondolea mume wangu na ameondoa watoto wangu, na kibaya zaidi sikubaki na wajukuu.
Because he has taken away my husband and he has taken away my sons. And I didn't even have any grandchildren.
Akasema mimi sitaitwa tena Naomi, mtu wa kicheko, mimi ni uchungu.
And so he said, my name is not, my name is bitterness.
Wa pili ni Ayubu.
And then another person is Job.
Angalia Job 7:11, kisha tutaenda 10 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Katika Ayubu sura ya 7 mstari wa 11 nasema, kwa hiyo sitakizuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu na nafsi yangu. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Ayubu Mfahamu kwa sehemu kwamba Mungu ndi kweli alikuwa akiongea na shetani na akaruhusu nenda mjaribu mtumishi wangu.
We know God was conversing with the devil and allowed him to go and test Job.
Lakini kuna wakati Mungu huwa anaweza karuhusu test,
And there are times that God may allow you to be tested,
sio temptation.
not tempted.
Kwa sababu Kiswahili nasema tu jaribu,
Because the Swahili doesn't do it justice, it just says temptation.
ila lugha zingine wanatofautisha tentation na ile examen sijui ya nini ya kuangalia kapasite yako ya kuendelea.
But there is tests and temptations.
Sasa Mungu alikuwa anatazamia ampe test huyu ili ampandishe ngazi nyingine,
And so God wanted to test them so that he may move them to another level.
lakini maneno aliyoyasema Ayubu dhidi ya Mungu
But the things that Job said about God,
yalimfanya Mungu sasa amwachilie Ayubu aone atafikia wapi.
so God had to let go to see how far Job would go.
Hebu tusikia sura ya 10 mstari wa kwanza anavyosema:
And so let's go to chapter 10, verse 1 and see what it says.
nafsi yangu imechoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu, nitamwambia Mungu, usinihukumie makosa, nionyeshe sababu ya wewe kushindana na mimi. Je, ni vema kwako wewe kuonea na kuidharau kazi ya mikono yako na kuyaangazia mashauri ya waovu? Kama ukitafakari vizuri unakuta sasa uchungu ulipokuwa umezidi moyoni mwake, Ayubu alianza kumwambia Mungu, sitanyamaza bwana, umezidi.
When bitterness was growing in Job's heart, he started saying, God, I will not stay silent. I will speak about this.
Hivi ni kweli wewe Mungu kunionea?
Is it good for you to look down on me?
Hivi mwanadamu anaweza kuwa mwenye haki zaidi ya Mungu?
Who is more right, a human being or God?
Hata kama unaweza ukajifunza kuishi vizuri bila matatizo na watu,
Even though you learn to live good without problem with anyone,
lakini wewe mwenyewe una matatizo nafsini mwako wewe mwenyewe.
but you still have problems even within you.
Sasa sembuse Mungu.
And do not blaspheme God.
Sasa naanza kumwambia sitajizuia Bwana, unaonea wewe, unanionea.
And so it's like, oh God, I will not keep quiet, you're looking down on me.
Hata unaanza kusikiliza waovu wanitese.
No, you are letting the evil ones to despise me.
Jamani, uchungu usitufanye tuvuke mipaka mpaka tuanze kumlaumu Mungu.
No, we should not allow bitterness to allow us to blaspheme God.
Huo utatufanya tukose kufikia ile neema iko mbele yetu,
It will cause us not to reach to the grace that's ahead of us.
kwa sababu tunasimama kama tulivyo ni kwa neema.
Because if we stand like this, is for grace.
Na wakati uchungu unapotujia, twende pale kwenye madhabahu yake tumwambie.
And once we are beat, we have to go at his altar and speak to him.
Pale tutatoka na neema ya kutuvusha ngazi nyingine,
Because then we receive grace to help us move forward.
kwa sababu Biblia inasema Mungu hawezi akaruhusu mtu wake ajaribiwe na maovu.
Because the Bible said God does not allow us to be tested by evil.
Na katika Isaya 45:9 inasema ole wake yeye ashindanaye na muumba wake.
And the Bible says, woe to him who struggles, who fights with the Creator.
Mungu hawezi akaruhusu ushindwe na majaribu.
God will not allow you to be overcome by temptation.
Wakati uchungu unapokupata uwe haraka kumpa ili yeye akubebee. Bwana asifiwe sana.
When you have bitterness, bring it to him so that he may carry it for you.
Sehemu ya tatu, unaweza kuwa na uchungu na mtu.
And the third way is that you might have bitterness towards someone.
Hii aina hii inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu unapomuona mtu unaanza kumtathmini,
And this way, it's the worst. Because once you see someone, you start to kumtathmini.
kila anachokipata kinakuchukiza.
Everything they get, it just angers you.
Apate kazi kwako ufurahii, apate watoto kwako ufurahii, apate anachotaka kukifanya, wewe una uchungu naye.
If they get a job, you don't like it. If they get children, you just hate it. When they become successful in what they do, you just hate them.
Kwa hiyo wakati wote hautakuwa na kitu cha kuweza kufurahia yule mtu.
Like nothing you're going to delight about that person.
Maana hata ukimwona anasema angalia hata nguo aliyoivaa haikumpendeza.
And when you see them, you're like, gee, that clothes doesn't even fit them.
Sasa unataka aweje? Wewe kama umepewa shepu yako inakuvaa vizuri, si wewe?
I mean, if your shape allows clothes to fit you perfectly, what's wrong?
Sasa kwa nini una uchungu na yeye na wakati Mungu ndiye amempa ile hali?
And so why are you having bitterness towards the other person when God created them like that?
Hizo ndizo njia shetani ameshaweka sumu.
And so that means the devil has planted that sin in you, and it's killing you.
Sasa na ile sumu inaanza kukusumbua wewe, na ndio inaenda kuambukiza na wengine.
And now it's infesting even to others.
Leo Mungu anataka
God wants today for you to get out of bitterness.
utoke katika uchungu, kwa sababu ukishakuwa katika hatua hii
Because if you're in this situation,
utaanza kufikiri labda wewe si mtu wa thamani.
you'll think maybe you are not precious.
Basi utaanza kuunda usuda wa kumwangamiza yule ndugu yako
And now you'll start devising plans to destroy the other person.
na kumsema maneno mengi ya kumfanya awe mtu duni.
And to say everything.
Kwamba tuangalie hatari ambazo ziko na uchungu, na mwisho twende kumaliza.
So I want us to see the dangers of bitterness.
Uchungu na hatari nyingi.
There are many dangers of bitterness.
Hatari ya kwanza itakufanya uwe na utasa.
One, it will make you utasa nini?
Utasa kutokuzaa.
And so one, it will make you barren. You won't give birth to children.
Ndani ya Biblia mna wengi ambao walikuwa na uchungu wakakosa kuzaa.
In the Bible, there are many people who were bitter and they became barren.
Kwa mfano ulio wazi tu unaweza kuona kwamba mtu kama yuko sawa
You see, if somebody is okay,
na akipata kitu kimempa uchungu ghafla,
and then something angers them abruptly,
hali ya mwili wake huwa inabadilika.
and then even their physiological condition changes.
Na akishaanza kubadilika, hata ile hisia kwamba hivi niko na hali gani kwa ajili ya kwenda kwenye uzazi itakuwa imegeuka.
Even the biological systems of going into birth changes.
Itamfanya aendelee kuwa tasa kwa sababu ya uchungu.
And so it will make them go barren because of bitterness.
Nitakupa maandiko utasoma, lakini hatutasoma ili niwahi muda.
I will give you just scriptures that you can read.
Unaweza ukaandika Samueli wa kwanza sura ya kwanza,
You can read 1 Samuel chapter First Samuel chapter 1,
the first Samuel chapter 1 verse ya 9 hadi 10, na unaruka mstari wa 18.
verses 9 to 10. Then you can skip to 18.
Na Genesis 41
You can read Genesis 41,
mstari wa 50 hadi 52.
verses 50 to 52.
Hatari ya pili ni mauaji.
And the second danger, it's killing, it's murder.
Samueli wa pili sura ya 3
In 2 Samuel chapter 3,
mstari wa 26 hadi 29.
verses 26 to 29.
Hii ni habari ya Yoabu amiri jeshi wa Daudi na Abneri.
It's talking about Joab, the general of David.
Abneri alikuwa general wa Sauli
And Abimelech was general of Saul.
na Yoabu akawa amiri jeshi wa Daudi.
And Joab was a general of the army of David.
Lakini katika mapambano yao Abneri aliua ndugu yake ya Yoabu.
And so in their conflict, Abner killed the brother of Joab.
Yoabu akawa na ile chuki dhidi ya Abneri.
And Joab had that anger towards Abner.
Na siku moja Abneri anakuja kutembelea Daudi ili waweke ufalme uwe mmoja.
And one day Abner came to see David for some agreements they had to make together.
Daudi akamruhusu aende kwa amani kwa sababu mapatano yao Israeli wawe moja, isiwe mbili.
And so they came to an agreement and David let him go.
Lakini wakati Yoabu alipofika kwamba Abneri alikuwa hapa na Daudi amemruhusu,
And when Joab heard that Abner was here and David let him go,
ule uchungu ulimfanya afuate Abneri na akamuua.
that bitterness caused him to pursue after Abner and kill him.
Ukiendelea kuruhusu uchungu moyoni mwako utakufikisha kuua watu.
If you allow bitterness to fester in you, it may cause you to kill.
Hatari ya tatu
The third danger,
nilishasema katika mahubiri ni kukuua wewe mwenyewe.
I said it will kill you yourself.
Hebu utaandika, utasoma baadaye. Ayubu 21:25, Job 21:25, utaangalia hapo.
If you read in that verse, you'll see it.
Usiwe na moyo wa kulipiza kisasi, unaweza ukajiua mwenyewe.
Now, you shouldn't have a heart of venging. It will kill you yourself.
Jina lingine, utakunyima raha. Uchungu una hasara, unasababisha ukunyime raha.
And bitterness will destroy your peace.
Hautakuwa na raha na kitu kingine chote.
You will not be excited about anything.
Angalia Timotheo wa pili sura wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17.
You read in 1 Timothy chapter 6, 17.
6:7. Na kingine, hasara inazuia maombi yako.
And also bitterness, it withholds your prayer.
Unaweza ukaomba sana Mungu akupe majibu, lakini yanazuiliwa sababu wewe una uchungu moyoni.
You can pray and you get no answers because you're harboring bitterness in your heart.
Hii utasoma katika Marko sura ya 11 mstari wa 25.
You can read in Mark 11, 25.
Uchungu unakufanya usiwe na ufanisi mzuri.
Mafanikio
And bitterness causes you to lose benefits
au progress.
and to have no progress.
Pia uchungu unafungua milango ya adui kukushambulia.
And also bitterness opens the door for the enemy to come.
Sasa hasara ni nyingi kama unaweka uchungu moyoni,
Now there are a lot of dangers if you're harboring bitterness in you.
lakini njia ni moja ya kuondoa uchungu:
But there is one way to take away bitterness.
kusamehe.
Is to forgive.
Kusamehe.
Is to forgive.
Tusome ile andiko kisha tutasimama tuombe.
And let's read that in Ephesians 4,
Waefeso sura ya 4 mstari wa 31.
verse 31.
Waefeso sura ya 4.
Ephesians verse 31 to 32.
Uchungu wowote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uwe na amani na watu wote, kwanza ondoa uchungu ulio moyoni mwako.
Now to have peace with everyone, first take away the bitterness in your heart.
Na njia ya kuondoa uchungu ni kusamehe.
And one way of doing that is by forgiving.
Samehe ndugu yako, samehe jirani yako, samehe mtumishi mwenzako, samehe mke wako, samehe mume wako, samehe watoto wako, samehe jirani yako.
Forgive your brother. Forgive your neighbors. Forgive your fellow servant. Forgive your wife. Forgive your husband. Forgive your children. Forgive your neighbor.
Alafu uwe mfadhili, uwe mtu wa kumsaidia.
And then be helpful towards others.
Alafu utajikuta na Mungu atakusamehe. Naomba tusimame,
And even God will forgive you. Let's get on our feet.
tuwe na nafasi ya kuangalia kila mmoja nafsini mwake unaendeleaje,
Let's introspect within and see how we are moving,
ili Mungu apate kukusaidia kutokana na uchungu.
so that God may help us with bitterness.
Kila mmoja tafakari njia zake. Labda kuna mmoja ambaye anaweza akaja akanyosha njia zake, ambaye alikuwa anafungwa na uchungu moyoni.
If there is anyone who had bitterness in them and will want to make things right,
Naweza ukaja watumishi wakakusaidia.
you can come forward and the servants will pray for you.
Ni muda wako wa kupona,
This is your time for healing.
ni muda wako wa kujimrudia Bwana.
This is your time to come back to God.
Wala usiangalie aliye jirani yako, wewe tafsiri, tafakari moyo wako uone kuna nini ambacho Mungu ameongea na wewe,
I want you to look into your heart and see what God has spoken to you.
na uchungu uutaje mbele za Bwana. Hutaniambia mimi au kuambia mtumishi mwingine. Wewe mwambie Bwana, nina uchungu na hiki na hiki na hiki, naomba unisamehe.
I don't want you to tell us, but I want you to tell God that I'm holding bitterness towards this and that, and forgive me.
Na moja kwa moja na wewe jisamehe,
And also you have to forgive yourself.
maana usipoamuru kujisamehe utaendelea kuumia kuumia, na mwisho utajikuta ile sumu itaanza kusambaa kwa wengine.
Because if you don't forgive yourself, the bitterness will start spreading to others around you.
Sasa karibu. Haleluya. Nafasi ya kuomba, tuwaombee watumishi wa Bwana.
Wewe ambaye uko kule, inawezekana unasikia aibu ya kuja mbele hapa, lakini unalo jambo ndani ya moyo wako linalokusumbua. Umekwazana na ndugu yako, umekwazana na mume wako, umekwazana na rafiki yako, umekwazana na ndugu ndani ya kanisa. Inawezekana mimi nilikukwaza. Ni wakati wetu wa kuweza kurudia Mungu wetu. Hili jambo msilichukulie ndogo sana, ni jambo ambalo linaweza kukupeleka jehanamu.
Don't take this lightly.
Kila mtu atachukua furusi lake mwenyewe.
Everyone will take their own accounts.
Unajua ile ni kitunga, yote tunayafanya mabaya, uchungu, wivu, tunapakiza kwenye kitunga chetu.
You know, everything that we do, all the bitterness, the envy, They all accumulate.
Hayo hayo ndio Mungu atakuuliza, kwa nini umekuja na haya mambo mbele zangu?
And God is going to ask you about all of those.
Kwa ni wakati wako, wakati wako,
So this is your time. This is your time.
usidharau.
Do not despise this moment.
Kila mtu anaweza kuwa na jambo lake, na Mungu amesema na sisi kwa muda huu.
Everyone might have their own issues. And God has spoken to us at this time.
Hebu omba mbele za Mungu.
I want you to pray before God.
Fumba macho yako, usiniangalie mimi.